Ibla, mwanachama wa Simba Sport Club, na yeye anazungumza naye atupe maoni yake baada ya mchezo wa leo kumalizika. Kumbuka viporo vya Simba umesalia mchezo mmoja tu dhidi ya KMC na utachezwa mchezo hapa hapa baada ya ushindi wa leo wa magoli 5-1 dhidi ya Pamba Jiji. Naitwa Memorasia Sylvester, karibu tuungane na Ibla. Mambo
Na vipolo tuka vyote.
yote pointi 9 bado KMC hamjakutana naye ujue.
Yes, ni miongoni mwa mechi ngumu, na si kila mechi yetu ambayo tunakuja kucheza sisi ni ngumu. Kwa hiyo tunaendelea kuwashangaza kwa sababu walikuwa wanavutavuta, pengine wata draw atapoteza, ata draw atapoteza. Kadri siku zinavyozidi kwenda matumaini yanazidi kufifia. Walete timu tu tucheze.
Yanapotea.
Walete timu tucheze. Yes. Hakuna namna kwa sababu
Mbona mnawaangalia wao tu?
wao hawataki kucheza na wao walikuwa wanajua kwamba pointi walizonazo wao vipolo vinne Simba kuna kimoja kitapotea ili waseme sasa tutacheza.
Wametulia na mambo yao.
Mpaka sasa hizi vyote kimebakia hiki kimoja. Na kimoja KMC wakafanya uzalendo mmoja kuitoa mechi Tabora kuileta Dar es Salaam.
KMC
Hiyo tu tunawashukuru kwanza kwa hilo.
wamefanya mbaya sasa. Fanya kitu kibaya.
Sio kibaya, ni uzalendo umewajaa kwa sababu Simba inaenda kuandaa timu kwa ajili ya michuano ya kimataifa. So kwa walichokifanya wao wameangalia engo ya kimataifa kwamba Simba akienda kufanya vizuri ni miongoni mwa timu zitakazonufaika na hayo mashindano, pia ni KMC. So walichokifanya wao wamefanya kitu bora na mimi nawapongeza, tuwapigie makofi kidogo. Yes.
Sawa. Ibla, Pamba wamekufa magoli 5. Tuanze na yenu kuulize. Unakumbuka mara ya mwisho Simba ameshinda magoli 5 ilikuwa mechi yenu dhidi ya nani?
Simba
Msimu huu.
goli 5. Nahisi inaweza ikawa Azam Sports Federation kama NBC.
NBC. Mchezo wenu wa kwanza bila shaka.
Mchezo wa kwanza tumeshinda 5 dhidi ya nani? Nikumbushe.
Dhidi ya Pamba Jiji hao.
Tumefunga goli 5? Sikumbuki.
Kwa hiyo leo hujui matokeo ya leo?
Sikumbuki. No. Mechi ya leo nakumbuka. Ila yani unavonirudisha nyuma. Manake namaanisha kwamba ni muda mrefu Simba hajawahi kushinda ushindi mkubwa.
Kumbuki, yani
Na pia na mimi pia sijaamini kwamba tungeshinda ushindi wa goli 5 kwa sababu 1 mpaka 2 mpaka 3. Sababu ya kwanza naamini Simba sasa hivi haitumii energy kubwa kwenye kupambana. Manake energy wanaoitumia wakishapata goli moja magoli mawili wanalinda energy yao kwa ajili ya mechi inayofuatia. So walichokifanya leo mimi nimeona ni bora sana kwamba kocha kumbe alikuwa anaingia ndani ya vichwa vya wachezaji na kuambia kila mchezo ambao uko mbele yao ni muhimu kuucheza. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tulikuwa tunaamini kwamba tutashinda, lakini kujua kwamba tutashinda goli 5 kwa kweli mimi nisiwe mnafiki, nilikuwa sitegemei hayo kwa sababu naamini timu yetu ina mashindano mengi na timu ina balance.
kila mkishinda unaona kabisa kuna namna ya kuongeza.
Yes, timu ina balance. So leo nilichokiona kwamba hawa Pamba nao wameingia tu kwenye mfumo. Walikuwa wagumu sana kwenye mechi ya kwao, tumewafunga wakawa wanalalamika lalamika, lakini leo wamefungwa goli 5. Unaona kabisa wenyewe kama mimi binafsi sijafurahia tu kuconcede goli kwa sababu clean sheet ni muhimu sana kwenye timu yetu.
Za clean sheet.
Clean sheet inacheza sana kwenye timu yetu na tunaendelea kuasa mabeki wetu wasijisahau, kwa sababu leo unaona kuruhusu goli ni rahisi rahisi, lakini baadaye mchango wa goli za kufunga na kufungwa pia zikija kuwa tofauti, maana yake pia timu nayo unaitoa kwenye mzani wa timu ambazo zina safu ya ulinzi. Simba ndo timu yenye ulinzi bora mpaka sasa hivi, lakini kutokana na magoli ambayo yanaendelea kufungwa tunaweza tukakosa sifa wakati mashindano yenyewe yanakaribia kuisha. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji wetu, wamejitoa sana, technical bench pia imejitoa sana kwenye mechi ya leo. Unaona baada ya kushinda goli 3, mimi mwenyewe nakuja mpilani na kila mechi, lakini kuna substitute ambao leo kocha kaifanya imenichanganya kidogo.
Ya nani?
Yaani captain wetu Shabalala alikuwa anacheza upande mmoja na Noma. Kidogo nilikuwa najiuliza huyu kocha mbona sielewi elewi? Lakini baadaye ndo nikaja kutulia sasa, kwa sababu sisi tunajua hivyo vitu. Nilikuwa naona kwamba Noma kuna wakati alikuwa anaingia ndani anacheza yeye anamaliza na Fondo. Kuna muda Karaboa alienda kushoto kulia. Yes, alikuwa akaenda kulia. Kwa maana kwamba kuna namna ambavyo timu yetu kumbe ina uwezo wa kucheza na mabeki wa kushoto wawili kwenye eneo moja. Leo ndo kanifumbua kocha.
Surprise.
Kanifumbua ndo ukishakuwa na master kwenye timu, maana yake chochote ambacho wewe ukizanie kuwa kinakuwa. Ndio hiki anachokifanya Fab. Yaani yule kocha mimi nammwagia sifa kila mechi, na ni kocha ambaye hatuwezi miongoni mwa wachezaji wazuri ambao mashabiki tu wanashindwa kuwaelewa kwa namna yao wenyewe binafsi. Jean Charles Ahoua ni miongoni mwa wachezaji bora sana na ni wachezaji wazuri sana, kwa sababu mpaka sasa hivi ndo mchezaji huyo anayerushiwa Maneno mengi, lakini miongoni mwa wachezaji wazuri ambao washafunga goli 15. Top scorer mpaka sasa hivi ana goli 15, ana assist. Kwa hiyo unazungumza mchango wake ni zaidi ya goli 20 ndani ya msimu na bado mechi hazijaisha. Mnataka kitu gani wana Simba?
Nataka mtaona maajabu kwake.
Huyu bado ashawatoa kutoka semi final amewapeleka final. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana kwenye timu yetu. Yaani asipokuwepo unaona kweli kuna namna ambavyo pia hata yule nani Mpanzu anakosa mtu wa support pale mbele. Unaona ni mtu ambaye kama vile gita limekubali sana. Yaani akicheza huwa anacheza Mpanzu, winga namba 10 ya huwa, winga moja akicheza Kibu, akicheza Budo, unaona sasa hivi SGR kweli inachanganya. So sisi tunafurahia alichokifanya na aendeleze kwenye mechi zilizobakia. Sisi tunataka ufungaji bora utoke Simba. Kiatu manake tuchukue.